God is good And all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Kwanza ningependa kuwashukuru mapadri wetu kwa kuandamana na vijana, na naona kama kwamba kila parokia ya zoni yetu ya Eregi umekuja, na nimeona vijana wengi ambao wamekuja, na pia tunashukuru mwenyeji wetu Father Steven ambaye amekuwa mwenyeji pamoja na Wakristo wetu wa parokia hii ya Emalindi na watawa. So asanteni kwa kazi njema nzuri, na tunaomba Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi hiyo. Pili, nawashukuru vijana wote ambao walifika hapa juzi na wamekuwa hapa wakifuatilia mafundisho ya kiroho na pia kusali. Wakati mtu anakuwa na maisha ya kusali, bila shaka kuna jambo jema ambalo linafanyika kwake. Mtu anakumbuka ya kwamba kumbe yeye ana mwanzo kutoka kwa Mungu na Mungu ana lengo kwake. So na mimi naomba ya kwamba yale yote ambayo mmejifunza na pia katika kuomba kwenu mahitaji yenu yapate kutimilika kwa mapenzi ya Mungu. May God fulfill your prayers and your desires.
Amen.
Sasa leo tuko hapa kama vijana wa Youth of the Light ambao wanatafuta mwanga. Asubuhi ya leo nilikuwa nasikiliza radio Waumini Radio, ambapo yule alikuwa anaeleza, alikuwa anasema ya kwamba Yesu alipokutana na yule aliyekuwa kipofu, alikuwa anaitwa Bartimayo, yeye alisikia kelele tu, watu wakipiga kelele juu ya mtu fulani alikuwa anapita. Kwa sababu yeye hakuwa anaona, akawauliza wale walikuwa karibu na yeye, ni nini hicho kinafanyika? Wakamwambia ni Yesu anapita, ni Yesu anapita. Na yeye katika kusikia ni Yesu anapita, akaanza kupiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie, unirehemu. Sasa na akaendelea kupiga, wakajaribu kumfanya asipige kelele, wakaona yeye anapiga kelele, lakini kadiri walivyokuwa wanamkataza ndivyo alikuwa anaongeza. So mwisho wake Yesu alimsikia na akaja kwake, na yeye akamwangalia akaona ni kipofu, akamwambia nenda katika mto wa Siloamu ukanawe uso wako. Na alipoenda alipata kuona, akarudi akamfuata Yesu. Sasa mimi nikaona yeye, kuna wale watu ambao wanaona, walikuwa wanaona, lakini wao walikuwa wanaona ni mtu anapita. Mara nyingi huwa tunaona, unaweza kuona, lakini tunaona watu wanafanya nini? Wanapita, hawana maana kwetu. Lakini kuna kipofu ambaye haoni kwa macho yake, lakini anaona kwa roho yake ya kwamba huyu ambaye anapita ni Yesu mwana wa Daudi, a messianic title, Yesu mwana wa Daudi. Na yeye anajua ya kwamba huyu ambaye anapita, hata ingawa simuoni kwa macho yangu ya mwili, ambaye namuona kwa macho yangu ya kiroho, huyo ni yule Yesu ambaye anaweza hata kuniponya katika magonjwa yangu na upofu wangu. Na Yesu anapomponya anamfuata. Inawezekana ya kwamba sisi tuko karibu na tunamuona huyo Yesu katika maisha yetu akipita, lakini ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine. Kuna wale ambao kwa imani yao wanamuona huyu sio Yesu mwanadamu tu, lakini ni Yesu mwana wa Daudi, yaani mwokozi wetu. Sasa sisi tunapoitwa Youth of the Light, ni wale ambao Sio wale ambao wanaona huu mwanga hapa wa kidunia tu, lakini wale ambao wanaona kwa macho ya kiroho pia, wale ambao wanamulikia wengine, lakini pia wanamulikiwa na Yesu, na wao wanakuwa wafuasi wake Yesu. So even as young people we become followers of Jesus Christ. Na ndio sababu mnaitwa Youth of the Light, yaani mwanga wenu kama vijana, baada ya kupata mafundisho na maadili ya Kikristo, hata nyinyi mnakuwa mwanga kwa wengine. Let your light so shine to other people so that seeing your good works, they may praise the Lord in heaven. You are the salt of the earth. Let your salty lives make the food of life, spiritual food, become also better people. Vijana, Mungu anawapenda. God loves you. Did you know that? What do you do about it? That will be the question. If God loves you, what are you doing about it? You appreciate and you also become a light to the others. You also become a gift to the others. So young people can become gifts to the others. Na nimefurahi wiki hii mzima kwa sababu nilianza siku ya Jumatatu au juzi, wiki ile ingine ilipita, nilianza na the zone ya Mukumu. Sasa nimeenda zone ya Kakamega. Jana nimekuwa zone ya Mumias na leo niko katika zone ya Eregi. Na kitu ambacho kimenipendeza ni ya kwamba ile injili ambayo tunasoma ina ile mada moja ambapo Yesu anasema mimi ndimi mkate wa uzima. Anayekula mkate huu, anayeniamini ataishi milele. Na mimi kutafakari haya maneno huu muda wote, Yesu anaposisitiza, naona haya maneno pia yanawaangazia vijana. Vijana ni wale wanadamu katika umri wao ndio wako na nguvu, ndio wako na maono, ndio wako na talanta, ndio wako na ari ya kufanya mambo makubwa. Ni watu wa matumaini, watu ambao wao wanaangalia mbele na wangependa kutimiza mambo makubwa. Hawa vijana wanafikiria mambo mengi, ubunifu. They are very creative. You young people are very creative. And sometimes if somebody listens to you very clearly, very carefully, you can get something. But if you think there are people who make noise, you may get nothing. So it's also good to listen to the young people at times, what are they saying in their youthfulness? Because there was a time when we used to brush them off. Wale watoto sasa unajua ni kelele tu. Ni kelele tu. But katika hiyo kelele ukisikiliza vizuri kuna point. You cannot be useless. Are you? No. That society becomes lively. That society becomes active. If you take your part in the church and your responsibilities, I guarantee you that that church is much better than that one which doesn't have young people. True or not? You know, if you ask me to dance here, I can't dance. Yeah? Hata nikijaribu. Lakini kijana tukianza kudansi na yeye hapa, nani atashinda? Ni kijana. So sasa imagine mahali ambapo hakuna kijana na ni wazee kama sisi peke yake. Hata wewe unaenda huko unasema, huku kuna boo, si ndio? Unataka kwenda kutafuta mahali. Ndio sababu vijana wengine wakienda mahali ambapo ina boo, wanaanza kutafuta ile mahali ambapo kuna uhai. Sasa akitembea barabara, akipata watu wanapiga piga drums, hata yeye anaona akiruka ni vizuri, si ndio? Au wengine anaenda anapata mahali kuna disco, ambapo wanakatika ile miziki ile ya nini hiyo. Sasa unapata ako very active hapo, akifika kwa kanisa ni kama amefungwa, ni kama amefungwa. Wakati mmoja nikifanya kazi kwa parokia, kuna wakati nilisoma misa kwa mwezi mzima katika the same place, na nikaona misa inapoanza, na haswa misa ya saa ile ya saa 4, naonekana vijana wanapenda hiyo misa ya mchana mchana, ndio mnapenda? Yes. Wanapenda kulala kidogo, waachie wazee wamalize, alafu wao waingie. Na nikaona wako wengi wengi na wanakaa mpaka nyuma ya kanisa, lakini kufika kipindi cha komunyo baba yetu, unaona viti vya nyuma viko watu hawako. Mimi nikaanza kushangaa, kwani hao wanafikiri misa ilikuwa imeisha? Hao ni Wakatoliki. Sasa so Jumapili moja nikasoma misa ile ya kwanza, hii ya pili ya vijana, kulikuwa na padre mwingine akakuja kunisaidia. Sasa nikamwambia wewe soma hiyo misa. Mimi nikaenda kwa nyumba, lakini nikangoja. Niliposikia watu wameanza baba yetu, na mimi nikatoka. So lakini sikutaka nijulikane. Nikavalia koti langu na kofia, nikateremka. Sasa nikapata vijana wanatoka, wanatoka, lakini hawanioni kama ni mimi. Sasa tukaanza kutembea nao, lakini mimi nafuata nyuma tu, nikafuata, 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 tukaenda mpaka town. Kisha hao kwani wanaenda misa ingine, alafu wakaingia mahali fulani ndani, nikafuata, lakini sikuingia. Kuchungulia nikaona ni muziki wa disco. Sasa ngoja niangalie, nikasema kumbe huwa wanakuja hapa, ngoja nione wakikatika wale ambao wanakaa huko nyuma kama maji ya mtungi. Nikarudi nikapata ya kwamba vijana wangu wanaboeka wakiwa kanisani, lakini wanakuwa na uhai wakienda huko kwa disco. Sasa nikaanza kujiuliza nifanye nini ili wasiende? Ningefanya nini nini?
Disco.
Ati? Niwaletee disco hapa? Yeah. Kile nilifanya nitawaambia siku nyingine. So lakini nilijua, at least nilielewa ya kwamba kuna mambo mengine ambayo vijana wao wanajihusisha nayo kwa sababu wanataka kuendelea na uhai. Na wakienda mahali ambapo hawaoni uhai, hawana haja ya kuwa hapo, kwa sababu wanakuwa kama watu ambao hawafanyi kitu. So nyinyi ambao Mungu anawapenda, amewapa vipawa, amewapa nguvu, mnavitumia. Sasa ndio sababu tunasema basi vitumieni kwa kanisa. Sasa wakati mmoja ikafika, hii inaitwa Christmas, sio Christmas but New Year Eve. Naendelea na story yangu. Sasa wakaja hapo wakaniambia, unajua Father, mara nyingi Christmas Eve, I mean New Year Eve, yani kuamkia mwaka mpya, sisi hatulali. Oh. Mimi nikamwambia mimi lazima nilale kwa sababu lazima niamkie tarehe 1 niende kusoma misa.
Mwambia wewe ni wewe. Sisi tungependa kukaribisha mwaka mpya. Sasa okay, mnatakaje? Naonekana wale wanajua sana eh? Wakaniambia sasa wewe ungetukubalia tuje hapa kwa parokia tuanzie mwaka huko. Hapa kwa parokia Mkuje na nini hapa disco hapa. Wakasema sio hivyo, tutakuja yenyewe tutapika na tutaki pesa zako, sisi tutachanga zetu Alafu wewe utatusaidia kitu kimoja au viwili. Wewe utukubalie tukae hapa kesha yote, alafu sisi utusomee misa ikifika saa 6 ya usiku. Mwambia sasa nyinyi mnaniingiza maneno yenu. Mimi nataka nilale, kesho yake niamke nikiwa sober. Yaani si ati nilikuwa nimekula kitu. Sasa nyinyi mnafikiri sobriety ni kukunywa tu wewe. Sitaki kuwa nimeenda ninasinzia sinzia kwa sababu sikufanya nini? Sikulala. Wakaniambia lakini utatusaidia pia kabla ya misa. Tufanye kitubio. Hey, walipoanza kusema hivi nikasema hawa jamaa leo wamenishika. So twende kitubio. Wakasema sisi tutatengeneza chakula chetu tuweke. Alafu tutaenda tufanye majaribio au rehearsals ya misa. Alafu sasa saa fulani kitubio. Na mimi nikafikiri ni wawili watatu hivi wataingia kitubio, alafu mimi niende kukimbia kulala kidogo usingizi wangu. Si walikuja wote kitubio? Wote. Na walikuwa wamepanga ya kwamba lazima iende mpaka saa 6. So shetani yeye amevuka. Ati ndiye tunataka kuepa. Hapa kwa kanisa ndiye tunataka kufanya nini? Kuepa. Walisoma misa mzuri, wakashangilia. Sasa wakasema sasa Father, tumetubu. Tumesoma misa. Tumepokea komunyo. Mwaka mpya ndio unaanza. Sio turuhusu basi kadi siku kidogo hivi. Sasa mimi nikamwambia hapa sasa ndipo hatusikizani. Wakasema sasa wewe unataka twende huko mahali ulitupata wakati mwingine. Nikamwambia lakini msinipigie kelele. Wakafanya sherehe zao. Wakaamka sijui saa 11, wakamaliza hiyo mambo yao, wakafunga, wakaenda, wakapanga kanisa, wakasoma ile misa ya kwanza, wakaenda nyumbani. Sasa mimi nikawaambia ya kwamba tangu leo kila mwaka kesha mkuje hapa. Hata mimi nimejua ya kwa kumbe kuna njia ya kuanza mwaka. Mnajitayarisha, mnajipanga, mnatubu, mnaenda misa, mnashangilia, mnaenda kusherehekea. Mnakula hiyo vitu zenu. Lakini vizuri eh? Alafu kesho yake mnasoma misa, mnaenda
Nyumbani.
nyumbani. Sasa hiyo ni mambo mabaya kweli?
Hapana.
Sasa mimi nilijifunza kutoka kwa vijana, si kujifunza kutoka kwa wazee. Kutoka kwa vijana. Kumbe vijana wanaweza kukufunza mambo mengi. Sasa nikamwambia mimi sina pesa, wakaniambia wewe hatukuulizi pesa, sisi wenyewe tutafanya nini?
Tutachanga.
Tutaweza kuchanga tuweze kufanya kazi kama hiyo. Mungu anapotupenda, anapotupa talanta, Mungu anapotuwezesha katika mambo mengi ambayo tunajiweza, basi tumshukuru. Tusije tukakae kama watu ambao hawana vipawa. Tusikae kama watu ambao hawana akili, hawana ubunifu. So young people in the church, use your talents. Wherever you are, make use of your talents. But what is this that can make you use your talents? Tunaambiwa ya kwamba chakula ni kizuri.
Na vijana wanapenda chakula. In fact, orodha ya mahitaji ya kijana hapo mwanzo mwanzo utapata chakula huko, si ndio? Yeah, a young person needs to eat. But to eat what? Kukula nini? Chakula, unajua chakula ni general. Kuna kile cha kukula na cha kukunywa. Zote. Kitu kama ugali, nyama kawaida, eh? Lakini mboga ni mzuri, mboga ni mzuri. Lakini najua mnapenda hizo. Tunapenda sausages na nini, vitu kama hizo. Chakula. Okay, hakuna ubaya. Lakini unamaliza masaa mangapi au siku ngapi baada ya kula? Na ukahitaji chakula tena? Scientifically, how long does it take you to need another food? Only 3 hours. So, inamaanisha baada ya masaa 3 tena unaona njaa. Na wakati mwingine watu wengine hawana chakula, si ndio? Hata wakati unataka chakula hakiko. Unaanza kukasirika. Sasa unatoka hapa unaenda nyumbani hupati chakula, unahuzunika. Si tuombe tupate kile chakula ukikula, unaweza kwenda hata kwa wiki moja bila kukula. Don't you think we need that kind of food? Yaani unakula unaenda ukienda. Kitambo uhitaji chakula kingine, umefanya kazi, hauhitaji chakula, si ndio? Lakini mtu akija kuambia ya kwamba chakula nitakachokupa mimi utaishi milele. Nikiwaletea Ekaristi hapa, nilete chips, wacha kucheka, hata sijamaliza. Na ile nini unaweka juu yake, tomato sauce na ile vitu vingine, ni nini utachagua kwanza? Eh? Au utasema nipatie chips kwanza alafu nipatie Ekaristi, si ndio? Okay, hakuna ubaya. Kuna watu wengine yeye anasema mimi maneno ya hiyo Ekaristi weka kando, wewe nipatie chips. Mwisho wake unapata ya kwamba wewe unashughulikia chips kila siku, ni chips, ni chips, na umeacha kile chakula ambacho kinakupa uzima wa milele. So what I'm telling the youth here today in simple language ni ya kwamba vile mnavyoshughulikia chips hakuna ubaya. Kwanza kuleni vizuri, lakini msisahau chakula cha uzima wa milele ambacho ni Ekaristi. Sasa wewe kijana, ni nini nakuzuia kupokea Ekaristi? Ni nini? Unajua ule wimbo unasema kwa nini nisipokee? Unaimbaje? Basi asante. Huo wimbo mkijua muimbe. Alafu ningependa mjibu. Ni nini nakufanya usipokee? Dhambi. Hata wewe kijana dhambi inakushinda. Kuachia wengine dhambi. Wewe fanya nini? Pokea nani? Kristo. Na ni nini ikiwa una dhambi, ni nini unatakiwa ufanye? Utubu. Vijana, if I was ever to recommend to you the one thing that is best for you is the sacrament of confession and the Eucharist. You try that and you will never regret. Don't fear. Don't fear. You know, confession sio ati mtu anasikiliza dhambi zako. Hapana. Ni nani anasikiliza? Ni Mungu. Ndio ukafukuzwa.
Today I'm challenging you. Is there a priest who has ever told you go away? Hapana. What do they do? Now listen to these very beautiful words that only a priest can tell you. As simple as he can look, as useless as he can appear to you. But he's the only one who can tell you, and listen, at least in English. God the Father of all mercies, who reconciled the world through his death, the death and resurrection of his Son, who sent the Holy Spirit for the forgiveness of sins through the ministry of the church, through the ministry of the church, may he grant you pardon and peace. I absolve you from your sins. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. If you ever hear those words, those words can only come from God. I absolve you from your sins, all your sins. So it's like Father didn't hear what exactly you said, but he's waiting to utter those words of Jesus Christ. I absolve you from your sins. When somebody says, sasa nimekuachilia, we nenda, hauna hatia tena, unasikiaje? Basi nendeni kitubio, okay? Yeah. Go and listen and hear God reconciling you by forgiving you your sins. Wachana na ile maneno ya kwamba sasa niende kusoma vipi? Niende kusoma vipi? Yani nisome ile. Soma ile. Yani niambie, mwambie. Yani nini? Nenda nini hiyo? So sawa sawa. Usiogope. Mapadre wameelimishwa, wamefundishwa, wamepewa mamlaka na wanajua wanafanya nini. So whoever is called father, a priest who has been ordained, usicheze wewe. Anajua kila anafanya, lakini amepewa kazi, ameambiwa nenda, you go and reconcile the people of God. And I think the people topmost interest of all priests are young people, because if these young people are reconciled with God, then the world is truly reconciled. Because this is where we depend on in terms of faith, activity, and so on. The life of the church depends on you. No wonder Baba Mtakatifu marehemu Francisco aliitisha huu mkutano wa sinodi ya vijana, ambapo alitoa ujumbe ule ambao umeandikwa kwa kitabu Christus Vivit, Yesu anaishi, kuonyesha ya kwamba kijana asiweze kufikiria mambo ya kifo, mambo ya kumaliza, lakini zaidi afikirie ya kwamba yeye yu hai kwa sababu Kristo yu hai na Kristo atamweka kuwa hai. So we must be people of hope, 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 hope. And that's why tukipata Ekaristi tunapata nguvu, tunapata uzima wa milele. Na hata Yesu leo anasema kwa Injili, nitamfufua siku ya mwisho. It means that the Eucharist conquers even death. So before death, for those who receive communion, you go beyond death and you even conquer death, you will receive eternal life. What language do you want me to use to convince you young people that that's what you need? Recommending to you that you better feel the confessional and receive communion. How I wish all the young people here at communion will stand and line up here and come and receive Christ. Is it possible? It is possible. How I wish young people can always feel a sense of God's love on them, even when they have sinned, that God can forgive them. How I wish young people can understand that there is no sin that God cannot forgive. There is no sin. There is no failure that defeats God. God anaweza yote. Wacha Mungu aitwe Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu. Young people, yes, to be humble and to turn to Him. But what are those things that now go against what we want to be? Tusema chakula, vinywaji, vinywaji gani? Maji. Number one, maji. Water. Water is life. Number two, chai. Number three, yeah, wine. Sisi hatuna wine hapa. Yeah. Okay, soda, juice na vitu kama hivyo. But utaenda kwa daktari atakwambia uache hii, uache hii, uache hii. So let us take healthy food. Na ni nini ila mmeacha ile? Mbona mnaepa hiyo? Jana vijana wengine walikuwa wananiambia ati ni uji. Nikauliza uji gani? Wakaniambia ile uji ingine. Yeah. Vijana wengi wenye maono, wenye nguvu, wenye akili, wenye ujuzi wamepotea kwa sababu ya uji. Ile mbaya. Sawa sawa. We, young people, let us convince ourselves that hata wakati unainua hivi, unainua au mnafanyaje? Hiyo ni nani? Unainua nani huyo? You say, I know you are not my friend, and I know you can finish me. I'm taking you not as a friend. Don't. Ukijikumbusha, wachana na yeye, because the moment you get hooked in that kind of drink, your dreams begin going down. Your plans begin getting lost. Then you are there, you have no tomorrow because your tomorrow has been robbed by this simple thing that is the drink. And we have so many of our young people who have unfortunately been drawn into that. And you start slowly. And you people know better. You know your friends. Unaanza pole pole kama hii inaweza, hii inaweza. Kumbe inaingia, inaingia, mwisho wake inakuvutia na mwisho wake huwezi kutoka. So let us be assured that if we stand firm, God will be with us. And that's why people get into crime, people get into destroying society. Yeah, as I was saying, you young people, some of you were able to go to the prisons. There's a year where we had young people, and I thank Father Leonard kwa sababu ndiye chaplain wa prisons, eh? Na aliweza kupanga vijana. And I would like that young people, each year that we have mass, we can organize ourselves, even schools, to go there and celebrate mass with our brothers and the sisters in prison. Hata mimi sikukuwa najua ya kwamba ni wanadamu wako huko ndani, lakini mshangao wangu mkubwa, sikujua ya kwamba wale wanadamu ambao wako huko ndani wengi wao ni vijana. Na mshangao wangu mkubwa zaidi, sikujua ya kwamba wengine ni Wakristo wangu vijana. Unajua kuna vijana wengine Umuoni kwa kanisa, alienda wapi? Kwani yule alienda wapi? Wengine ukiingia hapa kwa prison ndio unawapata. Kwani ulikuja hapa? Ulifanya nini? Ati nilishikwa, ati nimeiba. Na wanaiba vizuri huko, lakini hawana uhuru. Sasa wewe umefungwa miaka mingapi? Ati mimi nimefungwa 10 peke yake. Kwani 10 peke yake? Wengine wamefungwa na wengine wamekaa huko sijui miaka 5 na hajahukumiwa bado. Ndio anasema nangoja hukumu. So you look at this young person, hii miaka 10. Baada ya hii miaka 10 ukitoka utakuwaje? Utakuwa kijana bado? So young people, is that what you may want to do? So we normally go even for this mass so that we can learn from our brothers and the sisters that it is possible. Alafu ukiangalia huyu na ukiangalia wewe unaona hakuna tofauti sana. Hakuna tofauti. Tofauti peke yake ni ya kwamba yeye yako pale na wewe uko hapa. Lakini hakuna tofauti kubwa. Inawezekana wewe utoke hapa uingie pale na yeye atoke pale atoke hii nje. So that it means it's not that those who went inside are the worst. Sometimes I've felt that the people who are outside here are the ones who are supposed to be in there. And the ones in there are supposed to be out here. It's only that we have not been caught. Kuna watu wengine wanaiba na hajashikwa. Huyu alienda akaiba, kwa bahati mbaya akafanya nini? Akashikwa. So what we need to do, dear young people, we try to steer clear of such acts that take us to where we are unproductive, where we can't do anything, where we waste our lives, where we waste our talents, where sometimes when we come out we are so discouraged. Let us use our talents, our lives, our energies now to do the right thing. Let us avoid those other things. So tujihusishe na mambo ambayo yanaweza kutujenga. Na mimi nawaambia ya kwamba mkiandamana na Kristo hamtapotea. Mkimpokea Kristo hamtapotea. Mkiandamana na maadili ya kiroho hamtapotea. Vile mmefundishwa, yale ndiyo maadili ambayo yatawasaidia. Iwe mko katika ulimwengu wa kazi, wengine wamemaliza shule au wengine mnaendelea na shule. Jihusishe na mambo ambayo yanakujenga, kwa sababu Mungu ana mpango mwema kwako. God has good plans for you. God loved you, and that's why God created you, and therefore don't waste your life just because of very small things. So keep your line with Christ, and Christ will never disappoint you. Be people of hope, and hope will never disappoint you. Pilgrims of hope, mahujaji wa matumaini, tu wa Eregi Zone, tuwe wa matumaini na tuendelee mbele katika kazi ya kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Ndugu wapenzi, katika furaha hii ya Pasaka tumuombe Mungu kwa juhudi yote hii, ili yeye ambaye anapokea kwa kuridhika sala na maombi ya mwanaye mpenzi apende pia kutazama unyonge wetu katika sala zetu.
Kwa ajili ya kanisa, ili kanisa liweze kuwaongoza na kuwahamasisha vijana kwa uaminifu, ili wakutane na Kristo kwa kina, maisha yao yawashwe na ukweli na kutumwa kubadilisha ulimwengu. E Bwana, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya taifa letu, ili taifa letu na viongozi wake waongozwe na hekima na uadilifu, wakifanya kazi kwa ajili ya haki na amani na kujenga jamii ambapo matumaini na mwanga vinaweza kustawi.
Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya mahitaji ya kusanyiko hili, ili sisi tuliokusanyika hapa turuhusu Mungu awashe ndani yetu kila kilichomo, ili tuweze kwenda mbele kuubisha ulimwengu kama vyombo vya amani, matumaini na mwanga, tukiishi kwa kusudi na ujasiri. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya marehemu waamini, ili marehemu wote waamini wapokelewe katika uzima wa milele ulio kamili, ambamo kila tumainio linatimizwa na mwanga wa Mungu unang'aa milele. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu, wewe wajua kwamba maisha ya wanadamu yanakabiliwa na mahitaji mbalimbali. Sikilize nia za wanaokuomba na upokee hizi sala zetu za waumini wako kwa maombezi yake Mama Bikira Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.